Bana, hii ni E-News ya East Africa TV kubwa kuliko. Leo Jumatatu tupo na mkongwe wa muziki Bongo Flava, ni producer pia ni mjumbe wa bodi ya BASATA Master J. Tunaye dakika zake kadhaa itabidi azungumze nasi kupitia E-News ya East Africa TV. Mzee wangu vipi?
Safi, salama bro.
Niko sawa, wewe?
Amina, amina.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru pia.
Nimegundua ni moja kati ya wakongwe wangu ambao wanapendeza, wanazingatia usmart. Master J, wewe namba moja mzee wangu.
Kwa kweli?
Kweli naona mavazi, naona hata usafiri ambao unatumia mkubwa.
Nashukuru bwana.
Umefanikiwaje katika hilo?
Sijui bwana. Sijui. Lakini mtu ambaye ananivalisha kusema kweli mara alinitoaga, unajua Wachaga kwenye kuvaa kidogo sisi kuna kaitilafu. Lakini mtu ambaye alinisaidiaga ni Sha.
Amekuswitch bana, vaa hivi vaa hivi.
Huwezi kuwa na mimi rafiki yangu alafu unavaa vaa kama nani Masawe. Kwa hiyo ndo aliniswitch.
Yeah, okay.
Yeah.
Lakini unazungumzaje masuala ya kuwa smart na kulinda brand ya mtu maarufu, labda unaona unahisi inamsaidia kwa namna moja au nyingine?
Ni muhimu, appearance ni kitu muhimu sana, especially kama mtu anakuona kwa mara ya kwanza. How you look ni very important. First impression wazungu wanasema ni important sana. Binadamu hatupendi kumjaji mtu, lakini subconsciously ukimwona mtu kwa mara ya kwanza kama yuko a certain way, tayari wewe huku kwenye ubongo wako wa nyuma tayari unakuwa umeshamjaji, unaona kwamba umeelewa. Lakini kama uko smart, hiyo ni first impression kwa macho. Pale unapofungua mdomo ndo second impression. Kwa hiyo ni muhimu kwangu mimi, naona ni muhimu.
Okay. Mwaka huu tuna uchaguzi, siku kama 10 na kadhaa zimebaki kuelekea uchaguzi wa ubunge na Mheshimiwa Rais. Mwaka 2020 ulitangaza nia kugombea ubunge. Mwaka huu pia nitegemea nitakuona huko, lakini umekula buyu, umekausha. Mipango ilikaje mpaka umeamua safari hii ukaushe, usichukue chochote hata kugombania ubunge na nini?
Mbunge wetu yuko vizuri. Mimi mbunge wetu naona yuko vizuri. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tuna mbunge ambaye kusema kweli alikaa miaka 10 akawa amerelax. Kukawa kuna changamoto nyingi. Ndio maana tulitokea wengi, ilikuwa tu sio mimi, kwa sababu mtu alikuwa anaona hata ukiweka jiwe linaweza likaleta tofauti zaidi. Lakini tumepata mbunge, sioni sababu ya kugombea, kwa sababu mimi nilikuwa siendi kwa ajili ya biashara. Mungu alishanijalia biashara zangu, familia inaishi, so as long as tuna mbunge mzuri sioni sababu.
Mimi labda nilijua labda kutokana na issue za gharama zaidi kuendelesha kuhandle situation ya ubunge, ulipe hapo ulipe pale, labda ilikukatisha tamaa labda kwa moja au nyingine, kwa sababu Kingwendu alalamika alitumia pesa nyingi sana kwenye kutafuta ubunge na akaukosa.
Hapana, mimi sikutumia pesa nyingi. Alafu mimi nilienda kama kuanza. Kuna wale wanaenda sasa kwa ajili ya vita. Sasa mimi nilienda, gharama niloipata ilikuwa mafuta ilikuwa 240,000 kwenda, 240,000 kurudi, tuseme na 50,000 wakati nilipokuwa niko Rorombo. Fomu ilikuwa 500,000. Basi kwa sababu kule si niko nyumbani, kwa hiyo nilifikia kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina gharama. Na nilienda tu kama kitambulisho, kwa sababu tayari yule ambaye mtu ambaye alikuwa anagombania for real, wao walishaanza miaka zaidi ya 5 huko nyuma. Kwa hiyo mimi nilienda tu kwamba bana, watu wapate kunifahamu. Inshallah mwaka huu kama bado vitu havijaenda sawa, nilikuwa na miaka 5 sasa ya kujiandaa, kwa sababu kampeni haianzi kama watu wanavyoona sasa hivi, inaanza at least miaka 4 5 huko nyuma. Ndio ilikuwa sasa nijitambulishe, alafu nianze kufanya campaign, alafu sasa mwaka huu ndo niingie sasa, ndo ile budget milioni 400.
Uingie. Kwa miaka ijayo Master J, labda 2030 tutarajia tena ukiingia huko tena kabisa.
Hapana, sitaki. Nilichungulia nikaona ili niwe mwanasiasa inabidi niwe mtu fulani hivi ambaye sio mimi. Hapana, sio mimi.
Bas.
Nilipata kukaa na wenzangu pale nikaona this is not me. Nafsi itanisuta. Mimi siwezi kuwa mwanasiasa. Afadhali niendelee na biashara.
Posti yako ya mwisho umemposti msanii Gigy Money, alafu ukaandika Kiingereza pale, anaonekana kama anaongea mzaha lakini hasemi uongo. Nataka utuambie why imekuwa Gigy Money na umeposti kitu chake pale, na kwa nini umeandika kauli ile pale?
Mimi nampenda Gigy Money sana. Hata nyumbani mwenzangu anajua, ndio maana haina bifu. Na hata Gigi kila nikikutana naye hivi watu wanamwambia bwana huyu hapa fani wako. Anasema najua, najua, kwa sababu kashaambiwa sana. I like the fact kwamba she doesn't fake maisha. Kuna watu wengi wanaishi hapa mjini wanajifanya inspirational, Lakini tunajua wanafanya nini. Umenielewa? Na hela wanapata vipi? Na wanajipodoa vipi? Na wana magari yanatoka wapi? Lakini hawasemi, huku wakiwa wanapotosha ubongo wa wale wasichana wadogo. Umenielewa? Thinking kwamba it's like this, lakini it's not like that. Nachompendea Gigi, she calls it as it is. Yani yeye anasemaga kwamba sikiliza, ni hivi. Ndio maana unaona mimi nimempost kwa sababu napenda kwamba anasema ukweli kwenye masuala mengi sana. Yeah.
Kwamba kufeki tu ndio kitu ambacho hanaga Gigy Money.
Hafeki, hafeki kabisa.
Watu wengine wanaamini ukifeki labda ukiwa msanii ndio unalinda brand, labda wewe umeona tofauti kwa Gigy Money, ndio maana pia nimekuuliza hivi.
Kwa sababu watu wengi wakionyesha jinsi wanavyopata kipato chao, kuna mtu atawafollow. That's why ndio hiyo unasema wanalinda brand, kwa sababu wengi vitu wanavyovifanya, vionyesheni hivyo vitu mnavyovifanya, ili hawa watoto wetu ambao mnawainspire waone the full thing. Msionyeshe tu half the story, show the whole story. Ndio maana nampenda Gigi. Gigi ukimwona nakwambia kabisa ndio. Kama kudanga nilidanga. Umenielewa? Anaongea. So unaelewa, it is what it is. Lakini sio kwa mfano, sio unadanga alafu unaanza kusema kwamba inspirational story. Hapana, hiyo bwana.
Nimejitafuta sana.
Kuna kujitafuta, kudanga. Gigi alishasema kudanga ingekuwa rahisi kila mwanamke angekuwa tajiri. Kudanga yenyewe ni a talent.
Kudanga ni kipaji.
Otherwise kila mdangaji angekuwa na hela. Kuna wengine wanajaribu lakini hawapati.
Hawapati.
Kwa hiyo alishaongeaga, ndio unaona, ndio maana nampenda kwamba hata kwenye kudanga tuheshimiane, kuna levels.
Nimekupata. Wengine kwa picha mitandaoni, Master J, wanamchukulia Gigy Money kama mwanamke fulani kutokana na background yake ya nyuma. Wanamhukumu sana Gigy Money. Kwa kuongea kuhusu hilo, na wewe ambaye ni shabiki mkubwa Gigy Money, ungependa kuambia nini hata kumshauri chochote Gigy Money kwa watu ambao wanachukua background yake wanamhukumu Gigy Money?
Tofauti ya Gigy Money na hao wengine wamefanya, wameficha, bado haijagundulika. That's the only difference. Haya yanayofanya Gigy Money na hao wanafanya, sema tu ya kwao bado hatujayaona kwenye mitandao. Lakini kwa sisi ambao tuko kwenye industry tunajua. Umenielewa? Yeah, they do the same stuff. Ni kwamba tu wao bado mambo yao hajafika kwenye public eye. Yeah.
Mtangazaji kwa sasa na rapper Marekani Baden anasema maisha ya wasanii wa sasa hivi ni mafupi sana, ila wanatengeneza pesa. Planet Bongo nimekusikia muziki wa sasa hivi pia wewe unasema unatengeneza pesa, lakini kwa nini maisha ya wasanii yanakuwa mafupi sana kwenye career zao?
Social media. Social media ina long. Unajua zamani msanii alikuwa anaweza akatoa wimbo leo unakaa miezi 6. Alafu ndo baada ya miezi 6 ndo anatoa wimbo mwingine. Sasa hivi inabidi utoe wimbo at least mara 2 kwa mwezi. Kwa sababu social media ina mambo mengi sana. Ukisema ukae tu kimya, brother, tunakusahau. Sasa hiyo yenyewe inamaanisha kwamba tunakuona sana na baada ya muda tunakuona wa kawaida. Sio kwamba tunakuchoka, unakuwa tu huyu naye hana, utasikia huyu naye hana jipya. Kwa hiyo tunakuchoka haraka kwa sababu inabidi content utoe mara kwa mara na uonekane mara kwa mara. Lakini ndio challenges za kufanya biashara kwenye era ya social media. Ukikaa kimya miezi 6, brother, utaanza kuitwa mkongwe kwanza. Watasema hivi msanii bado yupo? 6 months tu. Like, yeah.
Mimi naomba uni prove wrong mimi Master J. Wewe umesema mziki umekuwa, lakini mimi kwangu naona mziki haujakuwa, kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo kwangu binafsi na vitafsiri kwamba haujakuwa. Moja wapo, hatuzalishi wasanii wapya, kitu ambacho wewe umesema kweli ndani ya miaka 5 tumezalisha wasanii wawili. Pili, naona branding za wasanii bado ziko chini. Tatu, tunaonyesha mapato ya wasanii ni madogo sana, mengi wanategemea muziki peke yake, nje ya muziki wanafeli. Binafsi wewe unaamini kwamba muziki umekuwa? Mimi nakuja na hoja zangu kama hizo, niweke wazi sasa hapa sasa hivi.
Nikisema umekuwa, nazungumzia upande wa kipato. Unajua wasanii wa sasa hivi wako mbali sana tofauti na wasanii wa huko nyuma, tuseme 2000. Mimi nasema kwamba umekuwa kwamba unajua watu sasa hivi wana sign endorsement deals, ni wachache lakini wana sign endorsement deals za milioni 500, 1 billion, 2 billion. Ukiwaambia Watanzania of course wanafikiri kwamba ni uongo. Unaelewa? Lakini kwa sisi ambao tuko ndani hiyo mikataba tumeshaiona na tumeshaishuhudia. Ndio maana kuna wasanii unaona wale wale ndio tunarudi kwenye hiyo nasema. Hawa ambao wanapata hizo hela ndo hao kila siku Wanazidi kufana. Sasa kama una hela wewe ni underground, ni ngumu sana kushindana na hao ambao walishatoka. Wanatengeneza hela. Naomba nikwambie ukweli, kuanzia wa kike mpaka wa kiume. Msanii sasa hivi kuwa na wao wanasemaga kwamba oh, wakiumwa. Wakiumwa ilikuwa enzi za Bongo Movie jamani. Hizo zama zilishapita. Umeelewa? Sijaona msanii wa sasa hivi ambaye yuko juu sasa hivi. Kuna kushuka ambaye yuko juu kaumwa akaomba msaada. Unaona? Sijaona mimi, labda nikuulize wewe, mimi sijaona.
Bob Junior.
Huyo wa zamani, huyo wa zamani jamani, huyo si wa sasa hivi. Huyo ni wa zamani. Ndio hayo nilikuwa nasema hivi, wa sasa hivi. Namzungumzia, yani tuongee hawa sasa hivi, iwe Marioo, iwe Harmonize, Diamond, iwe nani, Nandy, Zuchu. Mimi nazungumzia hawa A-list wa sasa hivi. Nitajie ambaye kaumwa au any member of the family ameumwa wakaja kuomba msaada.
Lakini Master J kuumwa sinategemea na uzito wa huo ugonjwa ambao mtu yuko nao na matibabu yake.
Wanaumwa na wanafamilia wanaumwa. Sitaki kuanza kuwataja kwa sababu wengine tumeona na wanapeleka familia zao mpaka India. Hey, hawajaomba mchango. Lakini ndio maana naongelea ambao wako juu sasa hivi. Sasa baada ya miaka 10 watakuwa wapi? Aha, sasa hayo ni masuala mengine.
Huwezi kutabiri.
Hauwezi kutabiri.
Huwezi kupanga chochote.
Msanii unachuja, yani hiyo wewe unaweza ukafight. Kuna wengine wanakaa miaka 5, 5, wengine 10, wengine 20, lakini kuchuja, kila msanii ana muda ambao hana jipya. Sio kwamba kachoka kashuka, hana jipya. Kwa hiyo kila msanii atakushuka atashuka. Jay-Z sasa katoa wimbo hapa, Gen Z wanamwangalia kwamba huyu mzee vipi? Alitoa ngoma, mimi nakumbuka kabisa Gen Z walidiss. Sio kwa sababu kashuka. So muda wake umeshapita sasa hivi, hana jipya. Yeah.
Tegemea siku moja kina Alikiba, kina Diamond, kina Marioo hatutawazungumzia tena.
Sasa hapana, hao waganga hao mimi nataka kuwajua hao. Kwa sababu hao wote wana zaidi ya 20.
Lakini hapo hot.
Lakini yani kitu ambacho ndio maana mimi nasema hivi, nilishaongeaga. Kitu ambacho Nasibu atafight, lakini kumfikia Kiba itakuwa Kiba ana muda mrefu kwenye industry. Kiba alianza way kabla ya Diamond. Lakini Kiba huyu leo hii kwenye industry akitoa ngoma anaenda sambamba na mtu yoyote. Respect. Ndio maana nikasema kama ni mganga mimi mwenyewe nataka kumjua, kwa sababu ndio maana kwenye Bongo Flava watu wanasemaga the king of Bongo Flava, lazima Kiba umtaje, lazima Dully umtaje. Lakini sasa Kiba ni zaidi kwa sababu kwa kizungu wanasema yuko relevant mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi bado ana nguvu kubwa na anashindana na mtu yoyote A-list mpaka leo. So respect to him for that. Yeye bwana ana shelf life kubwa sana ambayo bado D bado hajamfikia kwenye shelf life tunaita miaka, yani ana miaka mingi sana kwenye game kuliko nani. Kwenye biashara hayo ni mambo mengine.